Mzee ananichezea sasa eh? Anataka mashambulizi na mimi. Sasa ajiandae, niko tayari na yeye. Juu chini tutaonana.
Mola. Hapa sasa ni mwendo wa kupiga viduadua sasa, bado ukibarikiwa na Mwenyezi Mungu. Mshukuru alua. Mshukuru kabisa, maana ilikuwa ni vigumu, sio virahisi wala vyepesi. Msumari una nchi nyingi, lakini hujawahi kumkuta ipatikana mwenyekiti wala makamu wa mwanzo wa Mwanza. Makamu wa Mwanza. Makamu wa mwanzo wa mwanzo. Sema wa Mwanza. Na wazaga tu kwetu Geita Mwanza huko. Mungu nipe mkate kama ulionigea jana. Mara nimeuza mboga mboga nyingi kivule. Yaani waimbaji mkiwa mnaimba sana kwa najiagalola ya galola hapo. Mungu nisaidie nilichopata kwa siku ya leo hiki. Nikarosti kananasi aka na vinyanya pembeni. Chap chap nikiwa nakula mwezi unakuwa na
Dasa hizi.
Nani tena?
Kata nimemkuta.
Eti kata yupo. Kwani nyinyi mna shida gani? Labda niwaulize nyinyi watoto agalagala huko hivyo miguu mnashindwa kuvituliza kwenu. Mnashinda kijoda kimoja tu kabati moja miaka miwili ambadilishi. Nafikiri hatuwajui, tunawajua kabisa. Haya, kichwa kuleta kuja kuulizia ulizia hapa watu. Kwenu huna? Au labda kwa sababu umeona labda nimeshika hapa kananasi hata kuroast na nyanya, umekuja hapa unajikomba komba. Audi. Hapa udi.
Unaitwa huko nyuma.
Nani tena? Kata baba, yani mgeni amekuja hapa sawa, akaanza kuuliza.
Acha kuongea sana wewe.
Danabu huyo. Shoga yangu unasubiri kunawili, sio unasubiri kupendeza mwenyewe.
Wewe Subira una tabia mbaya kama nini ndugu yangu? Hivi wewe Subira unakaa mbali na mimi wewe? Mpaka ushindwe kutoka hapo nyumbani kwenu ukaja kuniangalia mimi nyumbani? Eh? Au upo kama yai ukitulia sehemu moja ndio umetulia hapo hapo mpaka uchukuliwe pale kwa sehemu nyingine.
Hamna Danabu bwana. Wewe mwenyewe siku mbili nyumbani haupo. Siku tatu nyumbani haupo. Muda wote unakuwa kazini. Na ukifikiria kakaangu yule wadudu yule anavyonichunga kama ng'ombe. Yaani ukitoka tu ukirudi, jieleze ulikuwa wapi? Kwanza tuachane nayo. Picha linaanza mdogo wako anadate na Ustaz. Na tena mtu alileta taarifa hizo ni Nunu, naga adanganya. Kakuta macho kwa macho na Ustaz. Ila anataka kusogea tu. Ustaz kakimbia, miguu nyuma. Jeshi la mtitimuka, mdogo wako limemshuka shu.
Kwa hiyo wewe unanisubiri mimi niondoke kwenye mizunguko yangu ili ufanye huo uchafu wako na ustazi, si ndio?
Hivi dada, hivi mimi kwa heshima zangu hizi zote naweza kufanya kitendo na ustazi? Ustazi mimi nilikuwa naye ndani, alikuwa ananitibia mwenyewe dada, wewe mwenyewe unajua. Yaani ile kutoka tu nje ndo Nunu kaniona. Sasa yeye ndo kafikiria vibaya. Sasa mimi naweza kufanya hivyo dadangu?
Nyinyi msinichezee akili. Twendeni kwa huyo huyo Nunu.
Danabu jamani, sio na haraka haraka. Haraka ya nini? Unavyoniona mguu wangu huo. Nimetoka huko huko kwa huyo Nunu. Hata sijamkuta. Kwa hiyo fanyeni muendelee tu na shughuli zenu. Asa mimi niwaache ndugu wawili mmalizane.
Wewe ili alijaishia hapa.
Dada.
Hivi Kipe, utabadilika lini wewe? Eh? Mgeni wangu kaja kuniona mimi, alafu namwambia sipo. Una shida naye gani labda? Unamhitaji? Hebu acha kuwa kama chizi basi. Mbona kama crazy man wewe? Eh? Kila siku nakwambia bwana badilika ndugu yangu. Eh? Kuna leo na kesho.
Kuna jela na gesti. Eh? Badilika. Wewe chizi kweli mwanangu, unazingua.
Maskini, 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 maskini. Kwani kosa langu liko wapi eti dada? Kwani nimekukalisha hapa chochote? Nimekukalisha chochote eh? Umeulizia tu kwa usalama, usalama na elimu. Mimi nikaa nimekuelekeza tu vizuri katikati pale magengeni. Kosa langu nakuja kwa wapi? Hadi nada mimi kupigwa kweli kweli. Eh. Nanichosha mimi. Nitaki kwa sababu mmenichoka humu ndani. Semeni tu niame, semeni. Naweza nikaenda popote pale nikalala hata dapo mtaloni huko. Eh. Kwanza nani huyu ni nani yako?
Shemeji yangu.
Ndiye kumbe na mimi nakuaga na wengi. Unajua mimi nakuwa na viwenge wenge, nilikuwa naanza kuwaza maana kila siku hapa anakuja tu mwanamke. Namuulizia kata, namuulizia kata. Sasa kata ndo anaishi peke yake hapa ni mwanaume. Wengine makongoro. Kumbe ni viwasiwasi vyangu. Basi sasa kama huyu ni shemeji yako, basi mimi niwe shemeji yako kwa yeye ndio niwe mhusika yake. Kwa hiyo nani? Wacha moto hapo tutoe dogo.
We. Sikiliza. Shemeji. Huyu hapa bwana alileta na familia yake hapa kwamba anaumwa uchizi. Na uchizi wake ni dakika hizo mbili. Na ukimpana ndo kama hivyo unavyoona. Binadamu wa kawaida anaweza kuchukua nanasi akaunga na nyanya, akiamini kwamba anaweza kashiba. Huu ni utaila.
Eti kana mimi kulosti nanasi na vinyanyanyanya. Huku ni pwani wewe, eh? Mezoea kwenu huko Burundi. Huku ni pwani watu wana roast hadi fenesi wanaita mpondo tope. Unashangaa eti mimi kulosti nanasi. We kumbe kavu. Au labda basi tu.
Chafanya tuingie ndani ukanielezea yale ambayo unataka kunijuza. Achana na huyu mpumbavu chizi huyu.
Huyu kweli chizi.
Sana.
Hii ni ya tsunami.
Navuka shemeji shemeji, kumbe mlazima hata. Ngoja. Ngoja. Mmenikosesha hadi appetite ya kula.
Asalamu alaykum. Asante mama.
Najua tu hautaweza kunipa mkono. Sasa nachokwambia, ulichokiona pale ukiache pale pale. Ukijaribu kuongea sehemu yote na nikisikie, utanijua mimi nani.
Subhanallah. Labda tu nikwambie mamangu kwamba sinaga tabia kumwogopa binadamu wenzangu. Hata vitabu vya dini vinasema tumuogope Allah tabaraka wa taala. Na asante maana umeniondoa mashaka. Umenidhihirishia kabisa kwamba wewe ni mhusika kamili. Na kingine mamangu, labda nikukumbushe kwamba sitopenda kuona wanyonge wakiteseka katika bahari yenye tsunami.
Ah, wewe unajifanya baharia eh? Wa kuokoa watu. Mwisho wako mbaya unakuja.
Astaghfirullah. A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Asante ya Rabbi kwa kunijulisha mbaya wangu ni nani. Pia ameamua kunidhihirishia yeye ndio mhusika wa kifo cha yule mtoto. Inshallah Allah nifanyie wepesi, nitie nguvu.
Dalili za mvua zimekuwa kiza, jua limejificha nyuma ya uso wa dhambi. Wenye matumaini wamebaki kimya, ni kama kila mlango umefungwa kwa kufuli. Majibu yako wapi? Maombi yanapo.
Ewe si wa binti yangu, kama ikiwa amekufanyia marogo kupitia ismi yangu, Basi na mimi pia natumia ismi hii hii ya kwangu kukuopoa wewe. Na pia kama ikiwa ametumia pande nne za dunia kwa kukurogea wewe, basi na mimi pia nitatumia hizo hizo pande nne kwa kuzigeuza ili kukuopoa. Na kama yeye ikiwa ametumia ufagio huu kwa ajili ya kukurogea wewe kutoka mashariki kwenda magharibi, basi na mimi pia natoka magharibi kwenda mashariki. Na ikiwa kama ameanza kaskazini kwenda kusini, na mimi naanza kusini kwenda kaskazini. Unajisikiaje sasa hivi hali yako?
Niko sawa kabisa, sisikii maumivu aina yoyote.
Hebu inuka mara moja nikuone. Haya, rudi ndani.
Imechafuka, mioyo imepotea, maovu yanafanya sherehe mchana kwea, uchawi umekita.
Mshika hapo utumbo afuta pembeni. Utumbo unatoka unaenda wapi? Mbona sasa hivi umekuwa kiguu na njia wewe? Jana nimeingia hapa mtaani sijakugumia, nimekuta pamefungwa hapa. Wewe mbona umekuwa kishandu sana wewe mtoto? Au wewe mwanetu chula tope wewe? Kama chula tope sema tukuletee matope urukeruke hapa.
Kipunje, niheshimu, mimi ni mama yako.
Da? Oya wewe kweli huruma sio malezi. Yaani unanipiga mimi kibao yani mtaani kwangu. Afu utumbo tu tena utumbo ndizi. Kwa unachukuliwa na ni muda wote tunavaa vijola huko ndani, si ndio? Sasa kama huyo mshua aje kukufundisha adabu, mimi leo nakuchalaza. Wewe unachukulia chikeni. Sasa ngoja nikuonyeshe kwamba huruma sio malezi. Sikiliza utumbo, mimi usinifananishe na ule mzee mwenye bati la Kijapani kichwani. Mimi sifagilii makopa kopa. Sasa nimekukanda na akija mwambie kwamba nimekukanda. Alafu tuone atanifanya nini. Na hapa ulipo hakuna kutoka kwenda sehemu yoyote. Sasa wako toe miguu yako uende ukazurure. Inuka uingie ndani. Shamba wewe. Tembea. Kishtobe.
Tulia we kacholi. Wajifanya unapenda shule sana eh?
He? Wewe ni unanisimamisha kwa kuwa wewe nani? Alafu sasa unanipotezea muda, mimi nawaitusheni niache niende.
Ah, wajifanya unapenda shule eh? Wewe si nilikuwa nakuona unapanda gari unaenda kwenu. Huku vipi tena mtaani kwetu?
Eh, nimekuja kwa baba mdogo wangu, manake kule ni mbali sana na shule. Huku masomo yataenda vizuri.
Sikiliza we Kande. Sio kama unapenda shule ndio utakuwa rais au waziri mkuu. Mimi sasa hivi siji shule, nafanya kazi, natafuta hela sasa hivi. Shule hakuna chochote.
Haya sawa, wajinga ndo waliwao. Usije shule tuone utafauluje kwenye maisha yako.
We kacholi unaliwa bila tomato.
Eh, nakusubiri we mlaji wa kachori afu tuone kwenye maisha yako utatoboa.
We mchumba tu nitakuja kuoa, we soma uje hesabu hela zangu.
Imechafuka, Mioyo imepotea, maovu yanafanya sherehe mchana kwea. Uchawi umekita,
Asalamu alaikum mama.
Waalaikum salam, kaifa ali?
Alhamdulillah.
Mwanangu, mguu ulikuwa unakuja kwako, maana nilikuwa nataka nije kumuona huyu mume wako, ananifundisha vizuri madrasa. Na kingine, mume wako ana moyo mzuri sana wa kusaidia watu. Mungu akubariki, akujalie kwa kupata mume bora kama yule. Sawa mwanangu? Sasa tusipoteze muda, kuna zawadi nilikuwa namletea. Kwa vizuri tumekutana hapa, inabidi nikukabidhi. Kama mtatumia kwa wali au kula hivi hivi, wewe mwenyewe tu mwanangu, sawa?
Mashallah. Asante sana mamangu. Hii zawadi itafika na atajua uwepo wako. Na mimi pia nakuombea dua kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiki kidogo ulichokitoa, basi afungue milango ya rehema upate kupata mara mbili ya hapa. Alafu lingine nilikuwa naomba tukumbushane kuhusu swala, maana Mwenyezi Mungu anafurahi sana akiona waja wake wanamkurubia. Haya, ulikuwa unaelekea wapi kipenzi?
Kama nilivyokuwa nimekuelezea, mguu huu ulikuwa unakuja kwenu, lakini kwa sasa acha tu niendelee na safari, kwa sababu kuna mtu anataka nikaonane naye huko nje.
Sawa, asante.
Haya mwanangu. Nimewapatia wewe ndio wakafe mbele huko.
uchawi umekita kama mti wa miiba, na kila mtu anaogopa hata kivuli chake. Sioni mwisho, sioni mwanzo, ni kama dunia imesahau hazina ya upendo. Hii ni ya tsunami, hii ni ya tsunami, tunazama na hakuna chombo cha kuokoa.
Habari yako?
Salama, karibu mwalimu.
Asante. Kwema hapa nyumbani?
Tunashukuru Mungu.
Haya, kilichonileta si kingine ni kile kile. Unakumbuka mara ya mwisho tulipokutana mimi na wewe tulizungumza nini?
Ndio mwalimu, nakumbuka.
Sasa zimepita siku 5. Haujaleta taarifa zozote shuleni wala mtoto hajafika shuleni. Tatizo ni nini?
Ni kweli mwalimu, nimejitahidi sana kadri ya uwezo wangu, lakini mdogo wangu ndo anazidi kuwa na tabia mbovu. Na mara ya mwisho amekuja hapa nyumbani kufuata nguo zake, yaani kiasi cha kwamba hataki hata kukaa hapa nyumbani, anapenda maisha ya mtaani.
Aha. Sasa sikia. Tamko la serikali ni kwamba kila mtoto aliyekuwa mtaani anatakiwa kurudi shuleni. Hiyo taarifa nakupa. Alafu na sisi kama walimu na kamati ya shule, hilo swala tumelichukulia moja kwa moja ni jambo sahihi. Kwa hiyo tutapita nyumba kila nyumba. Tutahakikisha kila mtoto aliyekuwepo nyumbani, mtaani, ni wapi, lazima afike shuleni. Hivyo basi, utaposikia taarifa yoyote kwamba mdogo wako yupo kituo cha polisi, usishtuke, usishangae, ni sisi ndio tunahusika.
Sawa mwalimu, mimi nimekuelewa, lakini hata kama mkimkamata mkampeleka polisi, nilikuwa naomba msimfanyie chochote kibaya.
Ondoa shaka kuhusu hilo. Hawezi kufanyiwa kitu kibaya chochote, ila lazima ashikishwe adabu, kwa maana wapo wengi sana vijana mtaani hawataki kwenda shule, wanadharau masomo, wanaingia mtaani.
Sawa mwalimu, mimi nimekuelewa. Karibu.
Asante, uwe na amani.
Msela shika hivyo hivyo usiachie, tuongee vizuri kuhusu milunda yangu kwanza.
Ah we, sio kweli wewe.
Ah, au sio msela wadudu, nimekwambia ushike umeachia. Baridi, wewe umeamua. Ili bifu umelianzisha wewe lakini mimi ndo nitalimaliza. Na hii haishii hapa, lazima nifunge mpaka mtaani kwako afu tutaona sasa. Utakimbia uniachie nyumba na mdogo wako ama vipi kinega wewe?
We Manembo, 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 natumia mchanga huu wa kwenye ardhi ya nyumba yako, ikiwa kila leo unaukanyaga kwa kutumia viganja vya miguu yako. Hivyo kama ninavyoweka huu mchanga katika hiki chungu, na pia ikiwa chungu kiko juu ya jiko na jiko likiwa lina moto ndani yake. Sasa kama ulivyokuwa moto kazi yake ni kuunguza, nahitaji kuanzia leo, ikiwa unatoka nje tu ukiguswa na miale ya jua, basi mwili wako nao pia uungue, usiweze kuvumilia kwa chochote, upate maumivu makubwa kuliko uliwahi kuwapata tokea umezaliwa. Manembo, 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 Manembo.
Imechafuka, mioyo imepotea, maovu yanafanya sherehe mchana kwea. Uchawi umekita kama mti wa miiba, na kila mtu anaogopa hata kivuli chake. Sioni mwisho, sioni mwanzo, ni kama dunia imesahau hazina ya upendo. Hii ni ya tsunami, hii ni ya tsunami, tunazama na hakuna chombo cha kuokoa. Hii ni ya tsunami, hii ni ya tsunami. Nani atasimama wakati upepo unavuma?